Warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu Mheshimiwa mgeni wetu, kaimu mwenyekiti wa mkoa, katibu wa baraza mkoa na wajumbe wa ngazi za mkoa, mbele yenu kama mlivyoelezwa ni wajumbe na viongozi wa ngazi za wilaya kutoka katika kata zetu mbalimbali na misikiti. Alhamdulillah, kwa vile kikao chenyewe cha kwanza, mahudhurio mwenyekiti anaturidhisha kwa sababu wajumbe walengwa wote kutoka kila sekta wamefikia. Ndugu wajumbe, nini kikao hiki kusudio? Kusudio kubwa kama tunavyofahamu hapo nyuma, tulikuwa na mwenyekiti wa mkoa na hivi sasa tuko naye kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, mzee wetu mzee Ibrahimu ametutangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu naye ampokee katika wema wake na ampe kila lililo jema. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mufti ametuteulia miongoni mwetu ndugu yetu kijana wetu Sheikh Balilusa kuwa kaimu mwenyekiti wa mkoa. Hivyo kila jambo au kila ugeni lazima upige hodi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata nafasi ya kwanza kiongozi wetu kutufikia katika wilaya yetu, ili aje atufikishie, tutambuane, tuelekezane, lakini si mbali katika au hana geni zaidi ya yale ambayo yamo katika miongozo yetu ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad pamoja na katiba yetu. Hivyo tunamkaribisha, karibu sana katika wilaya ya Shinyanga. Walioko mbele yako ndio viongozi kutoka katika matawi yetu. Tuna kata 8 au 7, zote nafikiri mbele yako umeziona. Tunapenda tupate ushirikiano wako, tupate miongozo yako, tupate yale Mwenyezi Mungu aliyokujalia kuyapanga ili yawe katika utekelezaji wa sura mpya ya Shinyanga yetu. Mheshimiwa Katibu, ulikuwa umetuandalia katiba na nani mwongozo wa ratiba yako kwamba tungeanza na kikao cha ndani, lakini kutokana na muda na viongozi wetu wengi wanakaa nje mbali kidogo, kwa hiyo ule wepesi wa kwenda na wakati nao ukawa umeturuka. Tukakuomba kwamba basi tukichanganye tu kikao chetu kwa leo kwamba viongozi hao walioko mbele yako basi uyafikishe yale ambayo mlikuwa mmekusudia, na vile vile tutaka kusoma risala yetu tuisome kwa viongozi ambao mtegemea kuipata katika kikao cha kwanza, lakini tukaona basi kwa vile ni risala ambayo inataja mambo mbalimbali ya wilaya yetu, basi tuifikishe hapa mbele yako. Kwa mwenyekiti, ni ratiba ambayo tumeichafua kidogo, lakini utatusamehe. Alafu kuna jambo lingine tuliona, ili tukupe utamu mzuri na sisi tujisikie kwamba tupo, tuna mipango mingi sana katika kata zetu, kuna harakati nyingi zinaendelea kule. Kwa hiyo tukaona huu muda tuchukue mkutano, tuchukue tena na ziara ya kwenda wewe katika kata. Hapana, tutakupunja mambo mengi au tutajipunja sisi. Tutakualika rasmi uitembelee wilaya yetu, Na tukiwa tumepanga sasa ni wapi tukufikishe Shehe, natakiwa tukupokee kwa rika, tukupokee kwa kaswida, tukupokee na mambo mengi. Unaona? Sasa tukaona kaka muda hapana, katibu utatuburuza bwana, utatukosesha raha. Shehe, tunaahidi mbele ya wajumbe, tuseme ni takbiri. Wajumbe wako tayari, najua hakuna shaka yoyote, tutatembea mitaa yetu, kata zetu, tuna harakati mbalimbali ziko kule. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti utukubalie ombi letu hili, na si hatuwezi kuchukua muda mrefu. Nafikiri hata wiki ijayo tunaweza tukawa tuko tayari tu, kabla hujaondoka kwenda katika ziara za wilaya zingine. Baada na hayo, nisichukue muda mrefu, katibu utusomee risala kwa mgeni rasmi ya wilaya.